Mohammadyn TV, pamoja tuelimishane.
Alhamdulillahi rabbil alamin wa sallallahu wa sallam ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما نافعا. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. يقول الحق تبارك وتعالى: وقالوا أإذا ضللنا في الأرض أإنا لفي خلق جديد بل هم بلقاء ربهم كافرون. قل يتوفاكم ملك الموت الذي وكل بكم ثم إلى ربكم ترجعون. Sura Sajda aya ya 10 na ya 11. Ni aya mbili katika sura hii na ndizo aya za majlisi ya leo biidhni al-Bari tabaraka wa taala. Hakika katika yale yaliyoumbwa na Allah azza wa jalla kama alivyobainisha ndani ya Qur'an ni uhai na kifo. Tabaraka alladhi biyadihi almulku wa huwa ala kulli shay'in qadir alladhi khalaqa almauta wal hayata. Kwa hiyo uhai umeumbwa na Allah azza wa jalla na kifo vile vile kimeumbwa na Allah azza wa jalla. Na utaratibu wa Allah azza wa jalla, kila alichokitia uhai atakionjesha mauti, kama alivyosema Allah subhanahu wa ta'ala, kullu nafsin dha'iqatul mauti, kila nafsi itaonja mauti. Na katika wale waliopewa uhai ni sisi wanadamu, kama ambavyo aya zilizotangulia zimeeleza hilo. Thumma sawahu wa nafakha fihi min ruhi wa ja'ala lakum as-sam'a wal absara wal af'ida qalilan ma tashkurun. Ili tuwe hivi tulivyo ni pamoja na uhai tulionao baada ya kupuliziwa roho. Kwa hiyo Allah baada ya kuumba uhai nasi akatufanya kuwa ni viumbe hai, kinachofuata ni mauti. Kwa hiyo aya za leo zinazungumzia habari nzima ya kifo, lakini zaidi kuwataja wale ambao wanapinga mauti ajabu baada ya kuwa tayari wako hai. Tupate tarjama aya hizi mbili zinazozungumzia habari ya kifo na mauti. Waqalu, na wakasema, aidha dhalalna fil ardi, hivi kweli tutakapokwisha potea chini ya ardhi, a inna la fi khalqin jadid, ni kweli tutarudishwa katika umbo jipya, tutafufuliwa tena kweli? Bal hum biliqa'i rabbihim kafirun, bali hawa wanachokikufuru na kukipinga ni kukutana na Mola wao mlezi. Qul, sema kuambia ewe Muhammad, yatawaffakum malakul mauti alladhi wukila bikum, atakufisheni malaika wa mauti, atakufisheni malaika wa mauti, alladhi wukila bikum, ambaye amewakilishwa juu yenu. Thumma ila rabbikum turja'un, kisha kwa Mola wenu mlezi mtarudishwa. Kwa hiyo aya hizi mbili kwa mukhtasari zinataja habari za munkiri alba'th, watu waliokuwa wanapinga kufufuliwa, na jibu la Allah azza wa jalla fi ithbati dhalika, jibu la Allah azza wa jalla katika kuthibitisha uwepo wa kifo, lakini vile vile uwepo wa kufufuliwa. Waqalu, na wakasema. Kina nani waliosema? Kufaru Makka, makafiri wa Makka. Lakini hawa wamesema kwa niaba ya wote ambao wanapinga kufufuliwa. Waqalu, waqala kufaru Makkata, na wakasema makafiri wa Makka, na walikuwa wanasema kana vile kina Ubay ibn Khalaf na wale wanaofanana na hao katika kupinga kufufuliwa. Na taban katika misingi ambayo Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam aliwekeza sana nguvu zake katika kuifundisha misingi hiyo na kuiweka madhubuti ni pamoja na msingi wa kuamini kufufuliwa. Ni katika misingi ya tauhid, kwa sababu miongoni mwa nguzo za iman, kati ya nguzo sita za iman ni al-imanu bil yawmil akhir, Ni pamoja na kuiamini siku ya mwisho. Na katika maana ya kuamini siku ya mwisho ni pamoja na kuamini kufufuliwa. Kwa hiyo miongoni mwa misingi ya aqida pamoja na misingi ya iman ambayo aliifundisha Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam alipokuwa katika mji wa Makka bila khas, ni pamoja na kuwajenga watu kuamini kwamba kuna kufufuliwa, kwa sababu imani yao walikuwa wanaamini tumezaliwa, tunaishi, tukifa tena khalas. Zama alladhina kafaru an lan yub'athu qul bala wa rabbi latub'athunna thumma latunabba'unna bima amiltum wa dhalika 'ala Allahi yasir. Kwa hiyo Bwana Mtume alipambana sana katika dawa yake kuwajengea watu msingi wa kuamini kwamba kuna kufufuliwa, na hakika huu ni msingi muhimu. Yoyote ambaye ataukosa msingi huu ataishi duniani atakavyo kama mnyama, lakini yule ambaye anaamini kuna kufufuliwa lazima aamini kuna hisabu, na imani hiyo itamfanya aishi hapa duniani kama alivyoelekezwa na yule aliyemleta duniani. Ukiangalia Qur'an inathibitisha kufufuliwa kwa njia nyingi. Inathibitisha kufufuliwa kwa kuwataka watu walipime tu hilo kupitia akili zao. Yani kwa akili tu ya kawaida ukiangalia maisha jinsi yanavyokwenda, kama akili yako ni timamu tayari inatosha uamini kwamba kuna kufufuliwa. Afanaj'alul muslimina kalmujrimin ma lakum kayfa tahkumun am naj'alu alladhina amanu wa 'amilus salihati kalmufsidina fil ard am naj'alul muttaqina kalfujjar. Duniani tunaishi, kuna wema, kuna waovu, kuna waliyedhulumu, kuna waliodhulumiwa, alafu wote wanakufa katika hali hii. Yani inatosha hii dunia kuwa na msimamizi, alafu iishe tu kwa namna hiyo. Aliyedhulumiwa kafa, tuseme ndio khalas. Aliyedhulumu kafa, alafu iwe ndio khalas? Hapana. Kwa hiyo ukiangalia tu maisha jinsi yanavyokwenda, lazima akili ikubali kwamba ipo siku watu watafufuliwa, ili aliyedhulumu arudishe haki ya watu na aliyedhulumiwa arudishiwe kile alichodhulumiwa. Tutaziona baadhi ya aya ambazo Allah Azza wa Jalla anawathibitishia wale wanaopinga kufufuliwa kwamba lazima wafufuliwe kwa sababu 1, 2, 3, 4, 5. Qala alayhi salatu wassalam, Bwana Mtume alayhi salatu wassalam aliwahi kusema, satamutuna kama tanamun, kama mnavyokufa ndivyo, kama mnavyolala ndivyo mtakavyokufa. Wala tub'athunna kama tastayqidhun, na kama mnavyoamka ndivyo mtakavyofufuliwa. Kwa hiyo kama ambavyo kuna kulala kuna kufa, kama ambavyo kuna kuamka pia kuna kufufuliwa. Kwa hiyo akautumia hata usingizi huu tunaolala kuwa ni ushahidi kwamba jamani, si mnaona mnavyolala? Upo juu ya kitanda, ghafla unakuja kuamka, hujui ulilalaje, ilikuwaje. Kadhalika ghafla utakuja kufa na utakuja kufufuliwa. Waqalu, wakasema makafiri wa mji wa Makka kwa niaba ya wote ambao wanapinga kufufuliwa, wanauliza swali lao wakionyesha kwamba kuna ugumu kufufuliwa. Aidha dhalalna fil ardi, hivi kweli tutakapopotea ardhini? Watapotea kwa maana gani? Kwa sababu wanajua watazikwa. Kabla ya hapo wanajua watakufa na wanajua watazikwa, na vile wanavyojua mtu akishazikwa baada ya muda mwili unaoza, unasagika sagika, unachanganyika na mchanga. Kwa hiyo anakuwa amepotea ardhini. Waqalu wa idha dhalalna fil ardh, wakasema hivi kweli tutakapopotea ardhini, bimaana wamezikwa, wamekaa muda mrefu, viwiliwili vimesagika, vimebadilika kuwa mchanga. Kwa huu muda mrefu tulioukaa mpaka tukachanganyika na ardhi, tukapotea ardhini, a inna la fi khalqin jadid, hivi kweli tutakuja kufufuliwa upya? Hili ni swali lakini lenye maana ya kupinga, na hoja yao ni hii iliyotajwa ndani ya Qur'an. Ni kama vile wanasema haiwezekani sisi kufufuliwa baada ya kufa. Kwa nini haiwezekani? Kwa sababu tutakuwa ni mchanga. Atatupata wapi ili atufufue? Tumeshabadilika mchanga. Kwa hiyo haiwezekani kufufuliwa baada ya kufa.
Kwa sababu ni muhali tupatikane tena ili tuweze kuhuishwa baada dhalik. Kwa hiyo hii ni hoja yao, lakini ni hoja batili. Taban hoja hii wameitumia kwa vipimo vya akili ya binadamu, sababu kibinadamu kitu ambacho kimetengenezwa labda msikiti huu, ipite miaka na mikaka, iwe gofu, umalizike, matofali yamumunyuke, yawe mchanga, kurudisha tena ni muhali, labda utengeneze msikiti mwingine, lakini kurudisha msikiti kupitia tofali zile zile hazipo tena, ni mchanga huo. Inawezekana kweli ramani ikawa inaonekana ukuta ulikuwa hivi, lakini huwezi ukatumia vitu vile vile ulivyotumia. Kwa maana utumie tofali zile zile, utumie sementi ile ile, kama feni urudishe hayo hayo, hayapo tena. Kwa hiyo kibinadamu ni muhali, na kama utarudia kujenga huo msikiti kwa mfano huu, kweli utakuwa ni msikiti, lakini utakuwa msikiti mwingine huo, ni tofauti kabisa na ule msikiti wa kwanza. Kwa hiyo wao wakatumia ule uwezo wa kibinadamu wakalinganisha na uwezo wa Allah Azza wa Jalla, lakini wameshindwa kutambua kwamba uwezo wa Allah haufanani na uwezo wa yoyote. Innama amruhu idha arada shay'an an yaqula lahu kun fayakun. Ukisoma hii sura ambayo ina aya hii, Suratu Yasin, aya hii imekuja vile vile katika kuthibitisha uwezo wa Allah wa kuweza kuwafufua waja baada ya kuwafisha. Wadaraba lana mathalan wa nasiya khalqah qala man yuhyi al'idhama wa hiya ramim. Mmoja katika makafiri alichukua mfupa ambao umeoza akausagasaga hivi mbele ya Mtume alayhi salatu wassalam, kisha akauliza man yuhyi al'idhama wa hiya ramim, ni nani ambaye anaweza kurudisha uhai katika huu mfupa ambao tayari umeoza na unasagika? Allah akasema vipi? Qul yuhyiha alladhi ansha'aha awwala marra wa huwa bikulli khalqin alim. Atakayerudisha uhai katika huu mfupa, si unao mkononi, umeoza unasagika, ni yule ambaye aliuumba kwa mara ya kwanza ukiwa hauna hata hiyo asili iliyooza hiyo. Sasa hivi umeshika mfupa unausagasaga hivi, unauliza nani ambaye atarudisha uhai katika huu mfupa? Haiwezekani, maana tukifa tutakuwa hivi. Allah anawaambia yule aliyeuumba ile hali hauna asili ndiye ambaye ataurudishia uhai baada ya kuwa una asili, hata kama imeharibika. Qul yuhyiha alladhi anshaha awwala marra wa huwa bikulli khalqin alim. Leo mfano China, uende kwenye viwanda ambavyo vinatengeneza magari, ni China au Japan? Sana sana inatajwa Japan. Japan wametengeneza gari yao, alafu ile gari imepata ajali, imesambaratika kabisa, hakuna yani, imesagika sagika, imekuwa unga unga. Alafu nauliza nani ambaye anaweza kutengeneza tena gari kama hii? Ala, Wachina watatengeneza. Inawezekana hata bila kutumia haya mabaki, tayari wao wana sample, kwa sababu walitengeneza kabla ya kuwepo. Kurudisha kama hii au kurudisha kama hii ni rahisi sana. Hiyo ni akili ya kibinadamu. Bimaana kwa binadamu kuanzisha kitu ni muhali zaidi kuliko kurekebisha kitu kwa binadamu. Na kwa Allah Azza wa Jalla haya yote ni mepesi. Kuanzisha ni rahisi na kurekebisha pia ni rahisi, lakini Allah Azza wa Jalla akawahutubia wanadamu kwa namna ambayo wao wanaweza kuielewa kwamba ikiwa Allah kaumba huyu kiumbe hakuwa na asili wakati anamuumba, hakika kumrudishia uhai wakati ambao ana asili ni sahali zaidi, lakini kwa Allah Azza wa Jalla yote ni sahali. Qul yuhyiha alladhi anshaha awwala marra wa huwa bikulli khalqin alim. Yeye ni mjuzi. Kisha akawapa mfano wa kitu kingine ambacho kina ugumu, lakini Allah akakifanya. Alladhi ja'ala lakum min ash-shajari al-akhdari nara fa idha antum minhu tuqidun aw laysa alladhi khalaqa as-samawati wal arda biqadirin ala an yakhluqa mithlahum bala wa huwa al-khallaqul alim. Aya ikamalizika, innama amruhu idha arada shay'an an yaqula lahu kun fayakun. Alladhi ja'ala lakum min ash-shajari al-akhdari nara. Allah Azza wa Jalla huyu ambaye anasema anaweza kuwarudisha tena hai baada ya kuwafisha ni yule ambaye anatoa moto kutoka kwenye miti miwili yote mibichi.
Kuna miti inatajwa kwamba kama vile tunavyotumia kibiriti, unatoa njiti, unawasha, inawaka. Lakini kuna miti yote miwili ni mibichi, ikikutana tena, Waarabu walioteremshiwa hii Qur'an walikuwa wanaijua na wanaitumia hiyo miti. Ni miti mibichi, lakini ukiasaga magome yake, ukiyasugua, panatoka moto. Kwa hiyo moto kutoka kwenye miti ambayo ni mibichi katika hali ya kawaida, alafu yote miwili ni mibichi, ni ngumu. Maana ni ngumu kuwasha kibiriti kwenye kuni mbichi alafu kuni zikawaka, ni ngumu. Lakini kwa Allah inawezekana, kibiriti chenyewe kibichi na kinachowashwa pia kibichi, kibiriti kikawaka na hicho kinachowashwa pia kikawaka. Kwa hiyo Allah ni muweza wa kila kitu jamani. Waqalu aidha dhalalna fil ardi a inna la fi khalqin jadid, wakasema kweli tutakapopotea ardhini inawezekana kweli tukakufuliwa upya kwa mara nyingine, tukarudishiwa tena uhai baada ya kuwa tumekufa, tumekosekana, tumepotea. Hakika likiwezekana hili ni jambo la ajabu. Kwa hiyo anasema ni jambo la ajabu kuonyesha kwamba ni jambo ambalo haliwezekani. Qalu tilka idhan karratun khasira, kama tutarudi, hakika kurudi huko tutakula hasara. Lakini hatuli hasara kwa sababu haturudi, walipokuwa wanaamini Wakasema kama kuna kurudi tutakula hasara, lakini hakuna hasara kwa sababu hatutarudi tena pale ambapo tutakufa. Wa khulasatu maqalihim, na mukhtasari wa haya maneno yao ni istibadu al-i'ada, ni kutengeneza taswira ya umbali ya wao kurudishwa tena hai baada ya kufa. Biannaha kaifa tuqal, kwa namna ya kuhoji kwamba mbona ni jambo ambalo haliingii akilini kurudishwa tena hai. Waqad tamazzaqat aljusum, ile hali mili imeshachanika chanika. Watafarraqat fi ajza'i al-ardi, na mwili umetawanyika katika ardhi. Waqad qasu qudrata al-khaliqi alladhi bada'ahum awwala marra wa ansha'ahum min al-'adam biqudrati al-makhluq al-'ajiz. Lakini kilichowasumbua ni kule kuweka sawa, kufananisha uwezo wa Allah muumba aliyewaumba kabla ya kuwepo na uwezo wa binadamu ambaye ni kiumbe na katika sifa zake ni kuto kuyaweza mambo. Waqalu idha dhalalna fil ardi a inna la fi khalqin jadid. Mfano wa haya yanafanana na sehemu nyingi ndani ya Qur'an. Yani Allah ameyaeleza haya aliyoyaeleza hapa kwenye sehemu nyingi ndani ya Qur'an. Lakini tuchukue tu sehemu moja ala sabili mithali. Katika suratul Isra kuanzia aya ya 49 mpaka aya ya 51. Waqalu aidha kunna 'idhaman wa rufatan a inna lamab'uthuna khalqan jadida, wanasema kuhoji kwamba hivi tutakapokufa tukazikwa tukawa mifupa tena yenye kusagika sagika, a inna lamab'uthuna khalqan jadida, tutafufuliwa tena upya. Allah akamwambia Mtume Muhammad awaambie hivi, qul kunu hijaratan au hadida, kuweni mtakavyo, yani kuweni mawe au kuweni vyuma, yani mkitaka kuweni vitu ambavyo havina asili ya uhai kabisa, waachilia mbali nyinyi ambao mna asili ya uhai, mkitaka kuweni hata vyuma. Chuma hakijawahi kuwa hai, siku zote chuma ni maiti tu. Wanadamu wanatasarraf kwenye chuma kama wanavyotaka. Chuma hakina khiari kwamba spindi sifanyi unikalile. Kimetengenezwa kiti kitakaliwa, kitanda kitalaliwa. Kwa hiyo qul kunu hijaratan au hadida, kuweni mkitaka mawe, kuweni vyuma, au khalqan mimma yakburu fi sudurikum fasayaquluna man yu'iduna, au kuweni kiumbe chochote ambacho mnakiona kikubwa katika mitazamo yenu hakiwezi kuhuishwa. Fasayaquluna man yu'iduna, wataendelea kuhoji kwamba tutakapokufa nani atakayeturudisha tena hai? Allah anamwambia Mtume Muhammad aseme hivi, qul alladhi fatarakum awwala marra, waambie atakayekurudishieni uhai ni yule aliyekuumbeni kwa mara ya kwanza. Fasayunghiduna ilayka ru'usahum, ala, watashangaa pia kwa kutingisha vichwa vyao. Qul alladhi fatarakum awwala marra, ala, Ndio fasayunghiduna ilayka ru'usahum wa yaquluna matahu, watasema lini hiyo, mbona wazee wetu zamani wamekufa hakuna aliyefufuliwa. Qul asa an yakuna qariba, waambie muda si mrefu hilo litatokea. Binadamu anastaajabu kurudishwa hai baada ya kufa, hastaajabu kwamba aliumbwa ile hali hakuwepo. Waqad khalaqtuka min qablu wa lam taku shay'a, nilikuumba tangu hapo awali na kabla ya kukuumba hukuwa kitu. Hal ata ala al-insani hinun min ad-dahri lam yakun shay'an madhkura. Kwa hiyo kama umepatikana tayari upo, alafu aliyekuumba anakwambia nitakufufua, unahoji utawezaje kunifufua? Aliwezaje kukuumba? Yaani ulitakiwa hasa uhoji kwamba Allah, uliwezaje kuniumba na mimi sikuwa kitu? Lilikuwa kweli ni swali la kustaajabisha ninalomtaka muulizaji kujua uwezo wa Allah Azza wa Jalla, lakini tayari umeshakuwepo na uwepo wako ni alama juu ya uwezo mkubwa wa Allah Azza wa Jalla. Huyu aliyekuumba ile hali hukuwepo, ni rahisi sana kukufufua ile hali asili yako ipo. Taban imekuja katika mapokezi kwamba mwanadamu anapozikwa kweli mwili wake unatafunwa na ardhi katika hali ya kawaida, lakini kinabaki kifupa maeneo ya nyonga hapa kinaitwa ajbu dhanab. Hiki hakiozi, ni kama vile black box Wanahitaji black box ile yenye information kwenye ndege, ni black box. Nafikiri ile haiunguagi, na ndege ikipata ajali watu huwa wanatafuta tu hiyo, watajua chanzo nini, ilikuwaje, ilianzaje, imeishiaje. Ni mfano tu, lakini uumbaji wa Allah haufanani na utengenezaji wa yoyote. Kwa hiyo hata mwanadamu Allah Azza wa Jalla amemuumba ana asili ya kitu, iwe itakavyokuwa hicho huwa hakipotei. Lakini hata tukisema kinapotea, sio kwamba Allah ni mshindi, anashindwa kumhuisha tena mwanadamu, hashindwi. Lakini amemuumba katika utaratibu kwamba kuna kitu asagike atakavyosagika, hicho kitu huwa kinabaki na atamfufua kutokana na asili ya hiyo kitu. Ukirudi ndani ya Qur'an, kuna picha Allah Azza wa Jalla ametuwekea ndani ya Qur'an zinazoonyesha ukubwa wa uwezo wake katika kuhuisha na kufisha. Mfano kisa cha Nabiullahi Ibrahim kilichotajwa katika Suratul Baqara. Naomba msafu au upo karibu ili twende pamoja kupitia pia msafu. Ndani ya Qur'an kuna visa kadhaa vilivyotokea katika hii dunia vinavyoonyesha uwezo wa Allah Azza wa Jalla katika kuhuisha baada ya kufisha. Tunaanza na Suratul Baqara. Suratul Baqara katika visa vilivyotajwa ni kile kisa kinachomuhusisha Nabiyullahi Musa baada ya bwana mmoja kuuawa katika Banu Israili, kauliwa na jamaa yake kwa ajili ya uroho wa mali. Kisa cha ng'ombe ndio jina la Suratul Baqara limepatikana hapo. Kuna bwana alikuwa na utajiri mkubwa, baadhi ya ndugu zake wakapata tamaa kuchukua mali yake wakamuua. Alafu aliyeua akajifanya yeye hahusiki. Banu Israili wakaona hapana, jamani, kweli hatumkubali Musa, lakini Musa na mambo yake, hebu tumfuateni kwenye hili, huenda akatusaidia tumbaini ni nani aliyemuua huyu bwana. Kwa hiyo ukisoma kuanzia aya ya 67 Allah anasimulia hilo. Wa idh qala Musa liqaumihi inna Allaha ya'murukum an tadhbahu baqara. Baada ya kumfuata kwamba Musa, tunafanyaje, kuna mtu kauliwa, akawapa haya maelekezo kwamba Allah katika hili anasema mchinje ng'ombe. Qalu atattakhidhuna huzwa qala a'udhu billahi an nakuna minal jahilin. Wacha maskhara Musa, sisi tumefiwa, unataka tuue tena? Tunataka tumjue muuaji, wewe unatuambia tuchinje ng'ombe. Mbona tunaendelea kuzipoteza nafsi? Unafanya maskhara. Qala a'udhu billahi an nakuna minal jahilin. Qalu ud'u lana rabbaka yubayyin lana ma hi, ni ng'ombe wa sampuli gani tuchinje? Qala innahu yaqulu innaha baqaratun la faridun wala bikrun awanun baina dhalika faf'alu ma tu'marun. Wakati na kati.
Qalu ud'u lana rabbaka yubayyin lana ma launuha, wakataka na rangi tena. Qala innahu yaqulu innaha baqaratun safra faqi'un launuha, rangi yake inavutia sana, tasuru an-nadhirin. Wakaanza kumtafuta ng'ombe wa rangi ya njano. Qalu ud'u lana rabbaka yubayyin lana ma hiya innal baqara tashabaha alaina wa inna insha Allah lamuhtadun. Baada ya kupata akili wakafanikiwa. Qala innahu yaqulu innaha baqaratun la dhalulun tuthiru al-ardha wa la tasqi al-hartha musallamatun la shiyata fiha. Qalu al-ana jita bil-haqqi fadhabahuha wama kadu yaf'alun. Wa idh qataltum nafsan fadara'tum fiha wallahu mukhrijum ma kuntum taktumun. Faqulna idribuhu biba'dihha kadhalika yuhyi Allahu al-mauta wa yuriikum ayatihi la'allakum ta'qilun. Lakini kilichotokea, thumma qasat qulubukum min ba'di dhalik. Khulasatul qissa, hizi aya tulishawahi kuzifasiri, kwa hiyo tuna paraza paraza. Baada ya kupatikana yule ng'ombe, wakamchinja, wakachukua kipande cha nyama kama ni mguu au nini, wakaambiwa wampige yule maiti kupitia hicho kipande cha nyama, wakampiga akarudi kuwa hai. Wakamuuliza, nani kakuua? Wakasema fulani kaniua, au wakasema fulani kaniua. Baada ya kujibu akafa. Lilikuwa ni jibu tu, nani kakuua? Ni fulani kaniua, akafa. Hili tukio walitakiwa wazingatie, lakini kilichotokea, thumma qasat qulubukum min ba'di dhalik. Ashahid ni kwamba yani Allah katuelezea haya yaliyotokea, watu kurudishiwa uhai baada ya kufa, ili angalau tutafakari tuone kwamba inawezekana. Kama kuna watu walikufa alafu wakafufuliwa wakafa tena, inawezekana. Hiki ni kisa cha kwanza. Lakini katika Suratul Baqara hii ukienda mwishoni mwishoni, kwa mfano mwa juzuu ya pili ambayo ni Suratul Baqara hiyo hiyo, aya ya ngapi? Aya ya 243. Kuna watu wengine walikufa tena wakafufuliwa. Alam tara ila almalai alam tara ila alladhina kharaju min diyarihim wa hum ulufun hadhara almaut faqala lahum Allahu mutu thumma ahyahum inna Allaha ladhu fadlin ala an-nasi walakinna akthara an-nasi la yashkurun. Kuna watu walikuwa wanakimbia kifo, pale ingia maradhi katika mji wao, uluf, maelfu walikuwa wanakimbia kifo. Kufika njiani Allah akatoa amri tu, kufeni, wakafa wote. Fufukeni, wakafufuka. Sasa walikuwa mnakimbia nini? Kumbe kifo kinaweza kuwakuta popote, sio cha kukimbiwa. Kikubwa ni kujiandaa kwa ajili ya kifo. Kwa hiyo idadi kubwa ya watu Allah alisema kufeni, wakafa, fufukeni, wakafufuka, maisha yakaendelea. Suratul Baqara. Suratul Baqara hiyo hiyo kwenye juzuu ya 3 kuna habari za bwana mwingine hapa kwenye aya ya 259. Au kalladhi marra ala qaryatin wa hiya khawiyatun ala urushiha qala anna yuhyi hadhihi Allahu ba'da mautiha faamatahu Allahu mi'ata amin. Huyu bwana alipita kwenye mji akaona, mbona mji taabani, hakuna watu, watakuja kufufuka kweli hawa? Allah akamfisha hapo hapo naye miaka 100. Faamatahu Allahu mi'ata am thumma ba'atha, alafu akamfufua baada ya miaka mingapi? 100. Akaulizwa, kam labithta, unahisi hapa umekaa muda gani? Qala labithtu yawman au ba'da yawm, itakuwa siku moja au baadhi siku, sehemu tu ya siku. Miaka 100. Amefuliwa, hey, una kumbukumbu umekaa muda gani? Anasema ni siku moja au nusu siku hivi. Qala bal labithta mi'ata am, hakuna nusu siku hapa, umekaa miaka 100. Umekaa miaka mingapi? 100. Allahu akbar. Na taban kama anavyotueleza Allah azza wa jalla ndani ya Qur'an, kaannahum yawma yarawnaha lam yalbathu illa ashiyatan au duhaha, jinsi watu wa makaburini watakavyoona dunia inaenda kasi mpaka wanafufuliwa, wenyewe wanaona wamekaa muda mfupi, ashiyatan au duhaha au duha ashiya.
Qala kam labithta? Qala labithtu yawman au ba'da yawm. Allah akamwambia hapana. Qala bal labithta mi'ata amin, bali wewe umekaa miaka 100. Tangu tukufishe mpaka leo tunakufufua ni miaka 100. Sasa ushahidi wa hili, viangalie vile vitu ulivyokuwa navyo kipindi kile. Allah akamwambia fanzur ila ta'amika wa sharabika lam yatasanna, angalia chakula chako na kinywaji chako, maana ulikuwa msafiri, ulikuwa na punda wako umebeba baadhi ya masurufu. Kwa hiyo angalia chakula chako, angalia na kinywaji chako. Lam yatasanna, hivi havijaharibika, viko kama vilivyo, kama juisi ya matunda iko vile vile fresh, chakula kiko vile vile fresh. Miaka hiyo mingapi? 100. Allah kakihifadhi. Lakini hii chakula kuwa fresh ni kama vile inampa nguvu kwamba si unaona chakula kijaribika, hii ni jana tu. Lakini kuna vitu vingine pia akaambiwa angalie. Yani Allah kakilinda kile chakula iwe ni ishara ya ukubwa wa uwezo wake. Kisha akamwambia wanzur ila himarika walinaj'alaka ayatan linnas wanzur ila al'idhami kayfa nunshizuha thumma naksuha lahma falamma tabayyana lahu qala a'lamu anna Allaha ala kulli shay'in qadir. Wanzur ila himarik, akaambiwa muangalie punda wako aliyekuwa amempanda. Kumwangalia hivi ni mifupa mitupu, hamna kitu. Punda khalas, yani kweli ni muda mrefu mpaka punda akakaa pale, kafa, kaoza, imebaki tu mifupa, lakini chakula kiko fresh. Yani kati ya chakula na punda nani anaweza kustahimili katika hali ya kawaida? Punda anastahimili. Chakula leo na kesho khalasi kimeanza kunuka, kimevunda. Lakini punda hata kama ana njaa sidhani atakufa leo leo. Itamchukua kidogo muda, atavumilia, kama kuna vijasinyasi pale atakula, lakini chakula kiko freshi, punda hamna. Tutakufanya wewe na punda wako kuwa ni alama kwamba Allah ana uwezo wa kufufua baada ya kufisha. Akamwambia angalia sasa mifupa, wanzur ila al'idhami kayfa nunshizuha thumma naksuha lahma. Mifupa ile ikaanza kusimama ikatengeneza skeleton ya punda, alafu ikaja nyama ikajivisha, ikawa punda aliyekamilika. Allah anamwambia falamma tabayyana lahu qala a'lamu anna Allaha ala kulli shay'in qadir. Huyu kafa akafufuliwa. Yameelezwa haya ndani ya Qur'an, na hizi aya zilikuwa zinateremka na hawa jamaa wanaosema hamna kufufuliwa wapo, lakini haya maelezo yote ilikuwa ni uthibitisho kwamba jamani, kufufuliwa kupo baada ya kufa. Aya inayofuata 260, wa idh qala Ibrahimu rabbi arini kayfa tuhyi al-mauta. Suratul Baqara hiyo hiyo. Kumbuka Nabiiullah Ibrahim alipomwambia Allah, nionyeshe unahuishaje wale wafu. Qala walam tu'min? Qala bala walakin liyatma'inna qalbi. Huwa amini? Akasema naamini, nataka nipate utulivu tu kwa ainul yaqin. Ninayo ilmu yaqin, najua kwamba unahuisha baada ya kufisha, nataka nione tu ya Allah. Sawa, ili moyo wangu upate utulivu. Akaambiwa fakhudh arba'atan min at-tayri fasurhunna ilayk, chukua ndege wa aina tatu tofauti tofauti, wakusanye kwako, wachinje, wakatekate vipande vipande, alafu vichanganye. Kama umechukua kore, ukachukua njiwa, ukachukua nini na nini, ndege wa aina nne wachinje, katakata nyama, zichanganye. Thumma ja'al ala kulli jabalin minhunna juz'a, kisha chukua fungu weka juu ya mlima huu, jingine juu ya mlima huu, nyama ambazo umezichanganya. Kuna kisigi kimo humo ndani, kuna nyomvi sijui kwa humo ndani, kuna sijui ndege gani yuko humo ndani. Changanya nyama zao, alafu chukua kifungu weka hapa, kifungu weka hapa, sehemu mbalimbali juu ya vilima vinne. Thumma ad'uhunna yatinaka sa'ya, kisha kila ndege muite kwa jina lake, atakujia kwa kasi sana. Hao ndege wanne uliowachukua ukachinja nyama zao ukachanganya, alafu ukaweka kwa mchanganyiko huo kwenye vilima vitatu tofauti. Wewe ukishaweka simama tu hapa, kama kulikuwa njiwa sema njiwa, atakuja kwako akiwa hai kutoka kwenye nyama zile zile. Kama kulikuwa na kunguru ita tu kunguru, atakuja hapa. Ukishamaliza wote wanne pale, ukiangalia nyama hakuna tena.
Thumma ud'uhunna yatinaka sa'ya. Kweli Nabiullah Ibrahim akafanya hivyo, akaanza kuita ndege baada ya mwingine. Ikawa kinachotokea vile viungo vinajikusanya kutoka sehemu tofauti tofauti mpaka manyoya yanakuja mzima, katua mbele yake. Uwezo wa Allah. Kisha akamwambia wa'lam anna Allaha azizun hakim. Hii ni Suratul Baqara peke yake, imetaja visa vingapi? Vinne vinavyothibitisha kwamba Allah ana uwezo wa kuhuisha baada ya kufisha kupitia haya matukio ya kufa na kufufuliwa. Usiseme Qur'ani nzima, habari ni nyingi, lakini hii ni Suratul Baqara. Hivi vitu vimeelezewa, ikawa ni ushahidi tosha kwamba inawezekana. Ukienda katika Suratul Kahfi kuna habari nyingine kule za Ashabul Kahfi waliokaa miaka 300 na kitu, Allah akawafufua. Kwa hiyo nyinyi mnaulizia wazee wenu, Allah haendi kama vile mnavyotaka nyinyi. Kama ingekuwa kuna kufufuliwa tungeona hata mzee mmoja yupo. Allah ana hikma zake, lakini hii mifano mliopigiwa na haya maelezo mlioelezewa iwe ni ushahidi tosha kwamba kweli inawezekana Allah akamuhuisha mwanadamu baada ya kumfisha. Kul asa an yakuna qariba. Waqalu wa idha dhalalna fil ard a inna la fi khalqin jadid, wakasema hivi kweli jamani, tutakapopotea katika hii ardhi, tumezikwa, tumekuwa mchanga, tutafufuliwa tena upya kwa mara nyingine? Bal hum biliqa'i rabbihim kafirun. Allah akabainisha wanachokificha kwenye huu upingaji wao wa kufufuliwa. Kuna kitu walikuwa wanakipinga, lakini wanapita hapa kwenye kufufuliwa. Bal hum biliqa'i rabbihim kafirun, bali hawa walichonacho wanakufuru kukutana na Mola wao, wanapinga kukutana na Mola wao. Ai, maana ya aya, ma bihaulai almushrikina juhudu qudrati llahi ta'ala ala ma yashau fahasab. Hawa hawajaishia katika kuupinga tu uwezo wa Allah kwenye kuyafanya anayoyataka, bal hum ta'addau dhalika, bali wao wamekwenda zaidi ya hapo, ila aljuhudi biliqa'i rabbihim, mpaka wakafikia kupinga kukutana na Mola wao. Hadhara iqabihi, wakiogopea tu adhabu watakayokwenda kuadhibiwa, wa khawfu mujazatihi iyahum ala maasihim, na kuogopea jazaa watakayokwenda kuipata mbele ya Allah azza wa jalla juu ya maasiya wanayoyafanya. Kwa hiyo kupinga kwao kufufuliwa, hasa kilichowapelekea kupinga ni yale yatakayojiri baada ya kufufuliwa, sababu wanajua tukikubali kuna kufufuliwa, maana tukubali yale tuliyoelezwa na Qur'an kwamba kuna pepo, kuna moto, wema peponi, waovu motoni. Na sisi tunavyoishi hivi inaonekana sisi ni wa motoni tu. Kwa hiyo ili tuukatae huo moto, tunakataa kufufuliwa. Hamna kufufuliwa, khalas. Yani mfano sasa hivi mwezi wa 8 nafikiri kutakuwa na sensa Tanzania, si ndio? Ukiona mtu anakataa kuhesabiwa, huwa lengo lake sio kwenye kuhesabiwa tu, kuna kitu kingine hataki kibainike. Sababu kuhesabiwa si kitu rahisi, lakini madha baada alhisab, nini kinachofuata baada ya kuhesabiwa? Inawezekana tutakapohesabiwa ikabainika kwamba la, jamii fulani wengi zaidi kuliko jamii fulani, wakati ambao sisi tulikuwa tunaona kinyume ya hivyo. Kwa hiyo tunasema hamna kuhesabiwa. Sisi kesi yetu sio kuhesabiwa, ni matokeo ya hiyo hisabu. Kwa hiyo hawa mabwana kesi yao sio kufufuliwa, nini kitakachojiri baada ya wao kufufuliwa? Bal hum biliqa'i rabbihim kafirun, bali wao wanachokipinga ni kukutana na Allah azza wa jalla. Na kukutana na Allah azza wa jalla ibara anil qiyama, maana yake ni kile qiyama na kule kwenda kukutana na hisabu. Kwa hiyo wao walikuwa wanapinga hili mukabaratan wa inada, kwa kibri na jeuri, pamoja na kuwa wanakiri kwamba aliyewaumba ni Allah azza wa jalla, na kama yeye ndiye aliyewaumba wanatakiwa wakiri kwamba yeye ndiye atakaye wafufua, lakini wanachelea ile hisabu watakayokwenda kuikuta.
Waman ankara liqaa Allah laqiyahu wa huwa alayhi ghadban, na anayepinga kukutana na Allah sio kwamba hatakutana naye, atakutana naye, lakini Allah atakuwa amemkasirikia. Waman aqarra liqaa Allah laqiyahu Allah wa huwa alayhi rahman, na yule ambaye anaamini kwamba atakutana na Allah, tafsiri yake ni kwamba atafanya maandalizi, hivyo Allah atakutana naye akiwa ameandaa huruma atakayomhurumia. Sote tunaamini kwamba tutakutana na Allah, si ndio? Maana tunaamini siku ya mwisho, tunaamini kufufuliwa. Ikiwa hivyo ndivyo Allah anatuambia, faman kana yarju liqaa rabbih falyamal amalan salihan wala yushrik biibadati rabbih ahada. Makafiri wanapinga kuonana na Allah azza wa jalla, ndio maana wanaishi vile wanavyotaka. Lakini sisi tunaoamini kwamba tutakutana na Allah, ni lazima tufanye maandalizi yanayoonyesha kwamba kweli tunaamini. Falyamal amalan saliha, anayeamini kwamba kuna kukutana na Allah atende matendo mema, wala yushrik biibadati rabbih ahada, na asimshirikishe Allah na yoyote katika ibada zake. Kwa ina ikhlas na adumu katika taa. Man ahabba liqaa Allah ahabba Allahu liqa'ah, anayependa kukutana na Allah, Allah naye pia anapenda kukutana naye. Waman kariha liqaa Allah kariha Allahu liqa'ah, na yoyote ambaye anachukia kukutana na Allah, Allah naye pia anachukia kukutana naye. Ndio maana katika mambo ambayo imekuja katika al-hadith al-Qudsi kwamba Allah anasema anapata uzito kuitoa roho ya mja wangu ambaye sipendi kumuumiza, lakini ni vile tu hakuna namna zaidi ya kufa. Kwa hiyo Allah anamhurumia mja wake ambaye anajipendekeza kwake, anafuata maamrisho yake mpaka hataki kumfanyia yale ambayo yanamuumiza. Ni vile tu imepita kadari ya Allah kwamba kullu man alaiha fan wa yabqa wajhu rabbika dhul jalali wal ikram. Waqalu wa idha dhalalna fil ardi inna la fi khalqin jadid bal hum biliqa'i rabbihim kafirun. Kwa hiyo aya hii inatuelezea makafiri kwamba wanapinga kufufuliwa, na kinachowafanya wapinge kufufuliwa, wanaogopa kukutana na Allah azza wa jalla kwa matendo mabaya walioyafanya. Tumeeleza kwamba kuiamini siku ya mwisho ni sababu ya kufanya taa, kama ambavyo kuipinga siku ya mwisho ni sababu ya kujiachia katika maasi. Kwa siri hii ndio maana Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam kwenye mambo mengi ya kheri ambayo anataka kutuhimiza hutumia pia kigezo cha kuamini siku ya mwisho. Man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir. Haya maneno yametumika kwenye hadithi nyingi. Man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyaqul khairan aw liyasmut. Man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyukrim dhayfa. Man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir fala yu'dhi jara. Man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyaf'al kadha falyaf'al kadha falyaf'al kadha. Kumwamini Allah na kuamini siku ya mwisho. Kwa hiyo kuamini siku ya mwisho ni moja katika sababu zinazomfanya yule anayeamini siku hiyo kuishi katika mstari wa sawa unaoridhiwa na Allah azza wa jalla kwa maelekezo ya Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Katika yale tunayoyaishi zama hizi yenye tafsiri ya kutokuamini kufufuliwa, hata kama wengi wetu tunayasema na hatuoni hivyo, lakini yana maana hiyo. Hata baadhi ya Waislamu wameingia kwenye huu mkumbo. Ile hali haya asili yake yalikuwa yanasemwa na wale wasiokuwa Waislamu. Tunawasikia wanapozikana kwamba pumzika kwenye nyumba yako ya milele.
Sasa Waislamu nasi tumeiga. Tunatoka kwenye mazishi, tumempumzisha kwenye nyumba yake ya milele. Tumempumzisha kwenye nyumba yake ya milele. Watu wakiwa wanamaanisha nini? Kaburi, eh? Jamani, hatujui maana ya milele. Maana hamna kutoka tena. Kama ni nyumba yake ya milele, hamna kutoka. Haya maneno tafsiri yake hamna kufufuliwa. Ndio tafsiri ya haya maneno. Kwa hiyo kama ulikuwa hujui, jua. Unaposema kaburi ni nyumba ya milele, ina maana aliyeingia kaburini ashafika mwisho, hakuna kiyama, ili ende peponi au motoni, inategemea na matendo yake. Kwa hiyo jamani, kaburi sio nyumba ya milele. Kaburi sio nyumba ya milele. Ni maneno ambayo yanaenda kinyume na itikadi sahihi ya Kiislamu kusema kaburi ni makazi ya milele au nyumba ya milele. Kaburi ni makazi ya mpito tu. Wa min waraihim barzakhun ila yawmi yub'athun fa idha nufikha fi suri khalas fala ansaba bainahum yawma idhin wala yatasaalun. Kwa hiyo kusema kaburi ni makazi ya milele au nyumba ya milele hakika ni kosa linalopelekea kupinga kufufuliwa. Taban tunajua hatupingi kufufuliwa, lakini haya maneno, hii ndio tafsiri yake. Kwa hiyo tuyaache hayo maneno. Kaburi ni makazi ya kupita, kinachofuata ni maisha ya akhira, na maisha ya akhira ndiyo maisha ya milele. Alqabru imma rawdatun min riyadil janna au hufratun min hufari an-nar. Fa idha kanat alhayatu fiha asira fama ba'dahu a'sar, wa idha kanat alhayatu fiha yasira fama ba'dahu aysar. Maana ya maneno ya baadhi ya wema waliotangulia kwamba kaburi ima itakuwa ni bustani katika mabustani ya pepo au shimo katika mashimo ya moto. Maisha yakiwa magumu ndani ya kaburi, yanayofuata ni magumu zaidi, yani siku ya kiyama. Na maisha yakiwa mepesi ndani ya kaburi, yanayofuata ni mepesi zaidi. Kwa hiyo tujiepushe na maneno mfano wa haya katika maneno tunayoyaiga. Taban wanachuoni wameandika baadhi ya vitabu wakizungumzia almanahi allafdhiyya, matamshi tuliyokatazwa kuyatamka kisheria. Miongoni mwa hayo ni matamshi haya. Na katika kuifundisha tauhid, Bwana Mtume pia alirekebisha baadhi ya maneno ambayo watu walikuwa wanayasema kwa sababu yanakwenda kinyume ya tauhid. Ndio maana wanasema wanachuoni, wa minal kalami ma huwa kufru. Kuna maneno mtu usipochunga na kuchukua tahadhari yanakuingiza katika ukafiri, wa anta la tashur. Tumeelezewa ndani ya Qur'an baadhi ya maneno ambayo yaliwatia watu katika ukafiri. Wakati Waislamu wanatoka kwenye vita vya Tabuk, wanafiki tayari ambao imani yao sio ya sawa, lakini Allah alitangaza kufuru yao baada ya kutamka baadhi ya maneno. Walisema nini? Waliwafanyia istizaa masahaba wa Mtume alayhi salatu wasalam, ma raina mithla qurra'ina haula, hatujaona wasomi wa ajabu kama hawa, wanapenda mno kula. Kwenye vita waoga, kwenye mazungumzo waongo, wanawakusudia masahaba wa Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam. Zikateremka aya bana ndani ya Qur'an kana maskhara tu, La ta'tadhiru qad kafartum ba'da imanikum, hamna tena udhuru, nyinyi tayari mshakuwa makafiri. Wanasema innama kunna nakhudhu wa nal'ab. Jamani, maneno tu tulikuwa tunatamka kama mzaha tu, safari hii ndefu, kwa hiyo tunapiga stories za kujiliwaza. Qul billahi wa ayatihi wa rasulihi kuntum tastahzi'un. Mmekosa maneno ya kujiliwaza zaidi ya kumfanyia istihza Allah, mtumewe, dini yake na masahaba wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Kwa hiyo almas'alatu din, haya masala ni masala ya dini. Mambo ya kuzika ni ibada, tumeelekezwa, na maneno pia ya kusema tumeelekezwa. Bwana Mtume sikafiwa kalia, lakini alisema al-ainu tadma'u walqalbu yahzanu wala naqulu illa ma yurdi rabb. Jicho linatoka machozi, moyo unahuzunika, lakini hatusemi isipokuwa maneno yanayoridhiwa na Allah. Kwa hiyo nyumba ya milele, makazi ya milele, si maneno yanayoridhiwa na Allah azza wa jalla. Tumepitiliza kuiga jamani, tumepitiliza kuiga, na sisi tuna yetu yaliyokamilika. Wa bil munasaba, na katika yale ambayo tunayaiga pia, Rest in peace, ile nishawahi kulisema. Rest in peace. RIP, wanaandika rest in peace. Pumzika sijui kwa amani au pumzika kwenye amani. Amani huwa iko wapi? Peponi. Sawa sawa. Na ili hata kwenye kaburi uishi kwa amani unatakiwa kuwa mja mwema. Sasa unajua kabisa mtu huyu kafa kafiri, kafa mshirikina, kafa hamjui Allah, alafu unasema rest in peace. Which peace ya habibi? Ni amani gani unayomwombea? Kama itakuwa ni pepo, huyu hahusiani na pepo. Kama itakuwa ni habari unaeleza kwamba huyu ni wa peponi, huyu hahusiani na pepo. Kama itakuwa ni dua unamuombea Allah mjalie amani, huyu hastahiki hiyo dua. Kwa hiyo wenye mambo yao tuwaachie wenyewe. Sawa sawa, sisi tubaki kwenye yale ya kwetu. Bwana Mtume alayhi salatu wasalam alikatazwa kumwombea maghfira ammi yake, alayhi kadhalika. Ma kana linnabii walladhina amanu an yastaghfiru lilmushrikina walau kanu uli qurba. Ni herufi tatu lakini zina maana nzito. Si vibaya kuzungumza maneno ya kumfariji aliyefiwa hata kama si Muislamu. Si vibaya kuwataka wawe na subra na uvumilivu, maana kifo kinauma. Yoyote atakayekufa kifo kinauma, awe mwema awe muovu, kifo kinauma. Lakini katika maneno yetu tuchukue tahadhari. Rest in peace si maneno ya kuropoka. Hasa umwangalie huyo unayemwombea peace anastahili kuombewa peace. Wasiokuwa Waislamu wakiyasikia haya wanasema ubaguzi. Ndio wanavyosema mnatubagua katika dini. Si tushabaguana zamani. Kwa hiyo hichi kinachoendelea sio ubaguzi, ni mafundisho ya dini. Yani kama wewe dini yako inakutaka useme rest in peace, sema, is up to you, ni dini yako. Lakini mimi dini yangu inasema nisiseme. Lakum dinukum waliyadin. Na nchi yetu inaheshimu dini. Kwa hiyo dini yangu inasema nisimuombee huyu maghfira. Kama dini yako inasema muombee, muombee, ni dini yako. Sawa sawa. Kwa hiyo madamu tumeridhia kila mtu hapa ana dini yake. Tafsiri nyingine, kila mtu afuate mwongozo wa dini yake. Na wallahi lau watu wataishi hivyo, wataishi kwa amani zaidi kuliko kutafuta dini mseto. Yaani wewe sio Muislamu, baki kwenye mafundisho ya hiyo mila uliyoifuata. Na mimi Muislamu nabaki kwenye mafundisho ya dini yangu niliyoichagua, dini ya Uislamu. Japo siku hizi kuna kampeni za kutengeneza huo mseto, Unaweza ukaenda kwenye mazishi ya Muislamu, lakini ratiba jinsi watu watakavyokuongea pale. Kuna mtumishi wa nini, sijui kuna baba wa kitu gani nini, sisi hapa kijijini tunaishi pamoja, ndio tunavyoishi hivi, tunapendana, mambo yetu tunashirikiana, hamna tena ibada kwa staili hiyo. Maana mazishi katika Uislamu ni ibada. Kwa hiyo ufuatwe utaratibu wa dini katika hilo. Wengine ambao hawana utaratibu wafuate hayo mambo, kwamba hapa tutamwalika nani na nani na nani, na wote watasema. Kama dini zao hazijaelekeza wafuate, lakini sisi dini yetu imeelekeza tubaki katika dini yetu. Kwa hiyo rest in peace ni maneno ambayo hayafai, sawa na yale maneno ya kusema tulimpumzisha kwenye nyumba yake ya milele. Ni maneno yanayoashiria kupinga kufufuliwa, hata kama hatupingi kufufuliwa. Waqalu aidha dalalna fil ardi a inna la fi khalqin jadid, wanasema makafiri, hivi tutakapopotea ardhini baada ya kuwa tumekufa tumesagika, tutafufuliwa kweli tena upya? Kinachowapelekea waseme maneno haya, bal hum biliqa'i rabbihim kafirun, wanapinga kukutana na Mola wao Allah azza wa jalla siku ya Kiyama. Katika mambo ambayo si ya kupinga ni pamoja na suala la kufufuliwa. Nayarudia haya nilianza nayo. Katika mambo ambayo si ya kupinga ni pamoja na masala ya kufufuliwa. Ukisoma hii Qur'ani kwenye aya nyingi sana sana, Allah azza wa jalla analithibitisha hilo. Baadhi ya aya nimezisoma, lakini si vibaya nikaongeza nyingine tena. Naomba ninukuu hapa Ukisoma mfano katika Suratul Qalam, Suratul Qalam baada ya kumaliza kile kisa cha ashabul janna, zikaja habari nyingine, kadhalika al'adhabu wal adhabu al-akhirati akbar law kanu ya'lamun inna lilmuttaqina 'inda rabbihim jannatin na'im. Alafu Allah akasema afanaj'alu almuslimina kalmujrimin ma lakum kayfa tahkumun. Afanaj'alu almuslimina kalmujrimin, baada ya Allah kusema inna lilmuttaqina 'inda rabbihim yawm alqiyama, hakika wacha Mungu mbele ya Mola wao siku ya kiyama, jannatin na'im, pepo zenye neema siku ya kiyama. Bi maana kufufuliwa kupo, na kama mnapinga kufufuliwa, kinachokuja ni hichi, afanaj'alul muslimina kalmujrimin, mnataka tuwafanye waislamu kama waovu. Yani muovu kajiachia, muislamu kajizuia, alafu wote wanakufa, inakuwa ndio khalas. Malakum kaifa tahkumun, hiyo itakuwa ni hukumu mbovu. Kwa hiyo hata akili salama inatutaka tuamini kwamba kuna nini? Kuna kufufuliwa. Allah akalithibitisha sasa hilo kwamba jinsi itakavyotokea ni hivi. Qul, sema ewe Muhammad, kuambia hawa jamaa wanaopinga kufufuliwa, wabainishie haki na wajibu vile vile katika madai yao batili, waambieje? Yatawaffakum malakul mauti, atakufisheni malaika wa mauti. Ay yaqbitu arwahakum malakul maut, atazitoa roho zenu malaika wa mauti. Alladhi wukila bikum, ambaye amewakilishwa juu yenu, amepewa jukumu hilo juu yenu, ndiye msimamizi wa hilo juu yenu. Almalakul muwakkalu biqabd alarwah, malakul maut. Qul yatawaffakum malakul maut alladhi wukila bikum, sema atakufisheni malaika wa mauti ambaye amewakilishwa na hilo juu yenu. Hapa kwenye malakul mauti kuna habari nyingine. Kwanza, jina ambalo Allah kalitaja ndani ya Qur'an la malakul maut ni hili malakul maut. Japo kuna jina kama tulivyoeleza linasikika Israil, na wamelitaja baadhi wanachuoni wa tafsiri, al-Imam al-Baghawi, al-Imam al-Qurtubi pamoja na wengine, na Sheikh Ahmad al-Harari rahimahullah pia kalitaja, na wote wanaotaja wanasema fi baadhi al-athar, katika baadhi ya athari. Hatujui ni athari gani hizo zilizotaja kwamba jina la malakul maut ni Israil. Fasahih alladhi la shakka fihi, sahihi ambayo haina shaka ndani yake, malaika wa mauti jina lake ni hilo hilo, malaika wa mauti. Israeli hii hatujaona athari iliyothibiti kwamba anaitwa Israil. Kwa hiyo tubaki kwenye kile kilichothibiti ndani ya Qur'an, wa huwa malakul maut. Malakul mauti atafanya kazi yake we, alafu mwisho wa siku atabaki yeye, na yeye pia atakufa na malaika wengine pia watakufa, lakini yeye ndo atakuwa wa mwisho. Imekuja kwenye baadhi ya athar kwamba Allah atakapowaondoa walio hai, wale ambao wameandikiwa kufa, hakitabaki kitu ambacho kina roho. Atamuuliza malakul maut, Allah atamuuliza malakul maut, man baqiya min khalqi wa huwa a'lam taban, na yeye Allah anajua, lakini anamuuliza malakul maut, nani alibaki katika viumbe vyangu? Malakul maut atasema ya Rabbi anta a'lamu biman baqiya, ewe Allah wewe unawajua waliobaki. Lam yabqa illa abduka adh-dha'ifu malakul maut, kabaki mja wako dhaifu huyu malakul maut ndio alobaki. Oho, Allah atasema ya malakul maut qad adhaqta anbiya'i wa rusuli wa awliya'i wa ibadi almauta, umewaonjesha mitume wangu, vipenzi vyangu, manabii wangu, waja wangu wema, umewaonjesha mauti. Waqad sabaqa fi ilmi alqadim, na imetangulia kwenye elimu yangu ya kale, wa ana allamul ghuyub, na mimi ni mjuzi wa siri, anna kulla shay'in halikun illa wajhi, kila kitu kitaangamia isipokuwa uso wangu.
Wa hadhihi naubatuka, sasa imefika zamu yako. Yeye ndo anayetoa roho huyu, yeye atatolewa na nani? Fayaqulu, atasema malakul maut, ilahi irham abdaka malakul maut, mhurumie mja wako malaika wa mauti huyu, waltuf bihi, kuwa mpole naye, fa innahu dhaif, dhaifu huyu mja wako, na yeye anayeogopa mauti. Fayaqulu subhanahu wa ta'ala, Allah atasema, da yaminaka tahta khaddika al-ayman, weka mkono wako wa kulia chini ya shavu lako la kulia. Wattaji baina aljannati wan nar, na lala hayo maeneo baina ya pepo na moto. Wa mut, alafu kufa. Fayamutu bi amri llahi ta'ala, atakufa kwa amri ya Allah azza wa jalla. Dhahiri ya aya hii ni kwamba malakul maut ndiye anayetoa roho. Qul yatawaffakum malakul maut alladhi wukila bikum. Lakini imekuja kwenye aya nyingine kwamba kuna malaika zaidi ya mmoja wanaolifanya hili, na malakul maut ni mmoja. Lakini kuna baadhi ya aya zinaonyesha kwamba kuna malaika kadhaa, kuna chungu ya malaika nao kazi yao ni kutoa roho. Mfano ukisoma ndani ya Qur'an, hatta idha jaa ahadakumul mautu tawaffathu rusuluna wa hum la yufarritun, mpaka mmoja wenu anapojiwa na umauti hufishwa na mitume wetu, yani malaika waliopewa kazi hiyo. Lakini vile vile ukisoma baadhi ya aya inaonekana Allah mwenyewe ndiye anayefisha, yuhyi wa yumit, ndiye anayehuisha na ndiye anayefisha. Kwa hiyo lipi ni lipi? Mauti haya yameegemezwa kwa malakul mauti, mauti haya yameegemezwa kwa malaika jumla, mauti hayo pia yameegemezwa kwa Allah azza wa jalla. Anasema Sheikh Muhammad Al-Amin Ash-Shinqiti kwenye kitabu chake Adwaul Bayan, wa idahu hadha inda ahli al-ilmi, na bayana ya hili kwa wasomi, anna al-muwakkala biqabd al-arwah, aliyepewa jukumu usimamizi wa kutoa roho, malakun wahid, ni malaika huyu mmoja, huwa almadhkuru huna, na ndiye aliyetajwa katika aya hii malakul maut. Walakin, lakini lahu a'wan ya'maluna biamrihi yantazi'una ar-ruha ila al-hulqum fayakhudhuha malakul maut au yu'inunahu i'anatan ghayra dhalik. Anasema na aya zinazoeleza kwamba kuna malaika wengine pia wanasimamia hili, hawa ni wasaidizi wa malakul mauti, wanamsaidia kwa maelekezo yake. Inawezekana wanaitoa roho mpaka inapofika kwenye koo, yeye ndo anakuja kumalizia, au wanamsaidia kwa namna nyingine yoyote ya msaada, lakini anao wasaidizi. Tutakuja kuona inawezekana kesho kwenye hadithi ya Bara ibn Azib. Ni hadithi ndefu kidogo, kwa leo hatuwezi kuimaliza. Kesho tutaangalia mazingira yatakavyokuwa, tunyofoe tu kidogo au tuisome yote. Ni hadithi muhimu na yenye faida katika mlango huu wa kifo. Inaeleza jinsi roho ya muumini inavyotolewa na jinsi roho ya asiyekuwa muumini inavyotolewa na nini kinajiri baada ya roho kutolewa mpaka kurudishwa tena kwenye kiwiliwili. Na madamu hapa tunamzungumzia malakul mauti mwenye shughuli yake, nimeona ni muhimu pia hadithi hiyo kuitaja, lakini kwa urefu wake tutakuja kuitaja kesho insha Allahu taala. Kwa hiyo malakul mauti ndio msimamizi, alafu ana malaika wengine ambao wanamsaidia. Sasa ukija kwenye kipengele katika aya ambazo zinasema Allah ndiye mwenye kufanya hili, Allahu yatawaffa al-anfusa hina mautiha, maana yake inakuwa kulla shay'in kainun ma kana la yakunu illa biqada'i llahi au biqada'i llahi wa qadarihi wal ilmu inda Allahi ta'ala. Kila kinachotokea ni kwa amri ya Allah. Kwa hiyo Allah ndiye anayefisha kwa kuwa yeye ndiye anayetoa amri kwamba chukua huyu, chukua huyu, chukua huyu.
Na Allah anaweza kuzitoa roho za waja wake bila ya malakul mauti, hata bila ya hao malaika wengine. Ndio maana akampa uwakala malakul mauti, kapewa tu usimamizi, lakini mwenye jambo lake ni nani? Ni Allah azza wa jalla. Lugha ya Qur'an ni lugha ya uwakala. Qul yatawaffakum malakul mauti alladhi wukila bikum. Kwa hiyo kifo kimeandikwa mbele ya Allah, na Allah ndiyo mfanyaji hakikatan. Hawa wengine wakapewa uwakala, ijapokuwa uwakala wao pia ni hakikatan, lakini kila wanachokifanya ni kwa amri ya Allah azza wa jalla. Allah asipotaka hakuna kinachokuwa. Kwa hiyo inawezekana kifo kiegemezwa kwa malakul maut, kwa malaika wengine. Inawezekana pia kama ilivyo ndani ya Qur'an kikaegemezwa kwa Allah azza wa jalla. Masala mengine, kwa binadamu hatuna shaka kwamba malakul maut ni shughuli yake. Je, kwa viumbe wengine, mbwa, mbuzi, ngamia, nini? Kuna kauli mbili za wanachuoni. Wengine wanasema kwamba malakul mauti yeye amepewa kazi ya kutoa roho kwa kila kiumbe chenye nafsi. Na mmoja katika wanachuoni aliulizwa, vipi wanyama nao? Akasema wana nafsi. Akasema, akajibiwa ndio. Akasema kama wana nafsi itakuwa ni kazi ya malaika malakul mauti kutoa roho. Lakini baadhi ya wanachuoni wengine kama vile Ibn Atiya asema innal bahaima kullaha yatawaffa Allahu ta'ala arwaha duna malakil maut, yani viumbe vyote Allah azza wa jalla anavitoa roho hata bila ya kupitia malakul maut, lakini kwa wanadamu akaweka tasarrufu ya malakul maut, kwa wengine akabaki yeye mwenyewe. Wallahu ta'ala alam. Almuhim ni kwamba kila kilicho hai kitakufa, kullu man alaiha fan, alafu wayabqa wajhu rabbika dhul jalali wal ikram. Kwa hiyo hilo tunaliacha kama ilivyo hivyo. Tunahitimisha na suala moja. Hii dunia tukitazama ni kubwa. Kila anayetolewa roho pamoja na kuwa malakul mauti ana wasaidizi, lakini na yeye pia anakuwepo. Sawa sawa. Kwa hiyo ukiangalia dunia ndani ya sekunde moja vinatokea vifo vingi, alafu maeneo tofauti tofauti. Anawezaje malakul mauti kuifanya hii kazi pamoja na kuwa na wasaidizi ndani ya sekunde moja kutoa roho kadhaa ambazo ziko maeneo mbalimbali? Taban tunachotakiwa kujua kwanza, almalaika khalqun adhim, malaika ni viumbe wakubwa wakubwa sana sana. Jibrili mwenyewe mbawa zake 600 lao atazikunjua, yasuddu al-ufuq, anaiziba hii anga. Akiwa katika maumbile ya kawaida anagota kule, anagota huko, anagota mbinguni, anagota ardhini. Akiwa katika maumbile ya kawaida ni kiumbe hasa. Kwa hiyo tunapovuta picha ya malaika, usivute picha yako tu kwamba hapa na pale mlangoni wewe utatembea hatua 30. Malaika ni wakubwa. Lakini pili, katika upande huu imekuja katika baadhi ya athar anna al-ardha huwiyat limalaki al-maut faju'ilat lahu mithla at-tasti yatanawalu minha haythu yasha. Hii ardhi imefanywa ndogo kwa malakul maut mfano wa beseni tu. Dunia kwake imefanywa ndogo mfano wa beseni. Kwa hiyo anachomoa anapotaka muda wowote. Yani matunda yaliyowekwa kwenye beseni, yani una uwezo wa kuchagua kirahisi kabisa, wala upate tabu, wala mtu haoni kwamba umepata tabu. Unachukua hapo, unachukua hapo, unachukua hapo, unachukua hapo, unachukua hapo. Kwa hiyo Allah kaidogosha hii ardhi kwa malakul maut ili iwe sahali kwake kutekeleza jukumu alilopewa na Allah azza wa jalla. Wallahu ta'ala a'lam. Qul yatawaffakum malakul maut alladhi wukila bikum, sema anakufisheni malaika wa mauti ambaye amepewa usimamizi wa hilo juu yenu. Leo tutakomea hapa ili kesho tuisome hadithi ya Bara ibn Azib, alafu tumalizie kipengele kinachofuata, thumma ila rabbikum turja'un. Waqalu wa idha dhalalna fil ardi inna la fi khalqin jadid, wanasema makafiri wanaopinga kufufuliwa, hivi kweli tutakapopotea ardhini tutafufuliwa tena upya kwa mara nyingine? Bal hum biliqa'i rabbihim kafirun, bali wao wanayasema haya kwa kuwa wanakufuru kukutana na Mola wao.
Wanapinga kukutana na Mola wao. Qul, waambie, yatawaffakum malakul mauti alladhi wukila bikum, atakufisheni malaika wa mauti ambaye amepewa usimamizi wa hilo juu yenu. Naomba nihitimishe na jambo moja kwa ruhusa yenu. Hapa limekuja neno al-kafirun, bal hum biliqa'i rabbihim kafirun. Katika maneno yenye ukakasi kwa wale wasiokuwa Waislamu, na haya nayasema kwa faida yetu na kwa faida yao. Hawapendi sana kuitwa makafiri wasiokuwa Waislamu, eh? Hawapendi sana kuitwa makafiri, bali baadhi ya Waislamu wanaona pia kumuita asiyekuwa Muislamu kafiri yani ni kama unyanyasaji. Aslan kafiri si jina, kafiri ni sifa. Kama ambavyo mu'min si jina, mu'min ni sifa. Katika hali ya kawaida watu huitana kwa majina yao, Hassan, Suleiman, Jum'a, Tahir, kama kutakuwa mwingine Joseph, Leonard, sijui nani. Watu wanaitana kwa majina yao tunapokutana mtaani. Au unakutana na mtu alafu ukamuita wewe kafiri, tunaitana kwa majina. Kama hujui jina la mtu utatafuta namna nyingine yoyote ya kumuita. Lakini tunapozungumzia wasifu wa kiimani ndio tunakutana na kafiri, tunakutana na nani? Na Muislamu. Kwa hiyo huu ni wasifu wa kiimani. Kwa hiyo al-kufru sifa kama anna al-imana sifa. Kwa hiyo kafiri na Muislamu sio majina, ni sifa. Tunapotaka kuelezea itikadi ndio linakuja hili jina kwamba huyu kafiri, huyu Muislamu. Na Qur'ani imetumia neno kafiri kwa kila ambaye ameukataa Uislamu, awe ni Yahudi au awe ni Nasara. Na neno muumini katika matumizi ya kisheria ni Muislamu tu, hakuna mwingine. Muumini katika matumizi ya sheria ni Muislamu, hakuna mtu mwingine anaitwa muumini. Japo maneno huwa tunayawepesisha kidogo. Sasa hivi kuna waumini wa dini ya Kiislamu alafu kuna waumini wa dini nyingine. Taban muumini kwa lugha ni yule anayeamini kitu, haijalishi ni cha sawa au sio cha sawa. Lakini asli ya matumizi neno muumini kwa mtazamo wa sheria ni Muislamu tu. Asiyekuwa Muislamu hajawahi kuitwa muumini. Lakini hizi lugha zinakuja kwa kuwa watu wanapata uzito kwenye neno kafiri. Jamani, kafiri sio tusi. Kafiri sio tusi, ni wasifu wa imani yako ulionayo. Kama wewe sio Muislamu, lugha ya Qur'ani wewe unaitwa kafiri na hujatukanwa. Kafiri manake humwamini Allah kama inavyotakiwa kumwamini, humwamini Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam kama unavyotakiwa kumwamini. Sisi Waislamu tuko tayari tuitwe majina yaliyomo ndani ya vitabu vya wale wasiokuwa Waislamu, watuite hayo majina. Sisi tuko tayari, hata kama tutaitwa nguruwe, kama vitabu vinasema tuitwe hivyo, tuko tayari. Kama vitabu vinasema tuitwe, sisi wala hatuna kesi kabisa. Maana ndio imani zao zilivyoelekeza watuite, na sisi tunawaita vile ilivyo katika kitabu chetu. Qul ya ayyuhal kafirun, sema enyi makafiri. Kwa hiyo jamani, tusikasirikiane kwa haya majina, yamekuja ndani ya Qur'an, na wala haya si majina kama tulivyoeleza, ni sifa za kiiman. Allah ametaja sehemu nyingi ndani ya Qur'an neno kafiri. Kwa hiyo hebu wale wasiokuwa Waislamu watupe huo udhuru kwamba sisi tunakwenda kwa mujibu wa maandiko. Kungekuwa na jina jingine tungetumia hilo jina, lakini hili limethibiti, basi tunalitumia, wala wasitukasirikie, labda wamkasirikie ambaye kateremsha hilo jina na kateremsha huo mwongozo, na wao watumie miongozo iliyopo kwenye vitabu vyao. Kama tuna majina tumeitwa huko, basi watuite hayo majina. Tukiwauliza tu kwa nini, watuambie rejea mstari fulani sehemu fulani, kwamba nyinyi mnaomwamini Muhammadi kwenye kitabu hiki mnaitwa jina hili. Sisi tutakuwa radhi, hata kama tunaamini hivyo vitabu ni batili, lakini kama amekuja kwenye vitabu tutakuwa radhi. Kwa hiyo na wao watuwie radhi, maana haya ndiyo yaliyokuja ndani ya vitabu Vyetu. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaika. Tuna dakika 3, fursa ya maswali kama itakuwepo. Dakika 3. Naam.
Na baadhi ya mashekhe wanasema kwamba malakul maut kutolewa roho yake atapiga kelele hadi dunia nzima kama kulikuwa kuna vilio kila hii imekaaje?
Inawezekana ikawa sawa, kwa sababu kifo kinauma na hakuna ambaye hakitamuuma. Inna lilmauti la sakarat, kifo kina uchungu, kifo kinauma. Sikumbuki hiyo dalili kwamba atapiga kelele, lakini kutokuijua haina maana kwamba haipo, inafanania na ukweli. Wallahu ta'ala a'lam. Taban pia tutakuja kuyazungumzia kifo chenyewe, pia tutakuja kuzungumzia kesho insha Allahu ta'ala. Swali la pili kabla ya la mwisho.
Salamu alaikum.
Wa salamu wa rahmatullah.
Nilikuwa na swali linatatiza kidogo kuhusiana na ushirika na ushirikishaji, kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala hana washirika.
Naam.
Sasa inakuwaje Allah ametumia malaika wake katika kazi zake, na katika aya nyingi za Qur'ani anatumia maneno tume, nendeni hivi au tumefanya hivi. Nilikuwa nataka ufafanuzi wa hiyo.
Tayib. Hili tume nafikiri tulijibu juzi hapa kwamba Allah anasema tumefanya, tumefanya, tumefanya. Haina maana kwamba yeye ni zaidi ya mmoja, yeye ni mmoja, lakini hii ni lugha inayoakisi nguvu alizonazo Allah Subhanahu wa Ta'ala, ukubwa na mamlaka aliyonayo Allah Azza wa Jalla. Na bila shaka kwenye swali lako la kwanza, Allah hana mshirika. Malaika si washirika wa Allah Azza wa Jalla, bali ni viumbe wa Allah. Ndio maana Allah kawapa kazi. Allah kawapa kazi. Ulisikia kuna malaika gani alimpa kazi Allah? Kwamba na wewe leo Allah kanifanyie hiki. Wao ni watumishi wa Allah. Kwa hiyo sio washirika wa Allah, hawashirikiani na Allah katika lolote, bali wanafanya majukumu waliopewa na Allah Azza wa Jalla. Kwa maana ya ushirika tunayojua, tunaposema sisi ni washirika kwenye jambo letu, ina maana labda sisi tumefungua biashara, tunashirikiana kwenye biashara. Wewe una hisa zako na mimi nina hisa zangu. Wewe unasema hili na mimi ninasema hili. Tunashauriana pia biashara yetu iende vipi. Allah hana utaratibu huo. Kwa hiyo Allah hana mshirika, si katika malaika, mitume wala waja wema, bali wote ni viumbe walioumbwa na Allah Azza wa Jalla, na hawajawahi kushirikiana naye katika lolote, bali yeye anawatuma katika yale ambayo anataka wakafanye. Kwamba kuna kitu wanafanya pamoja na Allah, hakuna huo pamoja, bali wao wanafanya walichoelekezwa na Allah. Kwa hiyo maneno yanabaki kuwa ni sahihi kwamba Allah hana mshirika, si katika malaika wala katika wanadamu wala katika yoyote. Naam, swali la mwisho.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Naam, Sheikh, naomba kwanza nikupate karibu
Leo umekaa mbali sana, sijui utatupa tabu kukusikia. Wenge sogea sogea kidogo.
katika maelezo aliyotueleza umetuambia kwamba kafiri hawezi kuwa Muislamu, pia naam, akisilimu anakuwa Muislamu.
Akislimu anakuwa Muislamu.
Ukatuambia pia Muislamu ndio muumini, ndio. Sasa mimi napata shaka katika aya mbili katika Qur'an, kama sisahau vizuri, nadhani ile ya 40 au 49. Qalat yaani walikuja mabedui wakamwambia Mtume Muhammad, naam, waambia bana, ya Rasulullah, sisi tumefanyaje?
Qalat al-arabu amanna. Tumeamini.
Tumeamini. Mtume Allah akamwambia, waambie hao hawajafanyaje? Hawajaamini. Ila
Wamesilimu. Tayib.
hapa tunaona tofauti ya kati ya Muislamu na muumini.
Na mu'min. Tayib.
Swali langu hilo la kwanza. Alafu pia ukisoma sio hapo, nimesahau kidogo, kuna aya inasema kwamba uogopeni moto ulioandaliwa kwa sababu ya nini? Ya makafiri. Kumbe sisi alhamdulillah Waislamu moto sio wa kwetu,
Waislamu
kwa sababu yeye inasema moto umeandaliwa kwa sababu ya naam.
uiddat lilkafirin. Aha. Kwa hiyo hapo swali liko wapi? Sijakupata vizuri.
Je, moto na sisi Waislamu inatuhusu? Maana Allah
Makafiri. Ili kama Muislamu ataingia motoni naye pia awe anaweza kuitwa kafiri, si ndio? Ndio swali linakwenda huko. Si ndio hivyo tukijiongeza yani kwa mfano. Tayib. Maswali mawili ni maswali muhimu hakika. Uislamu kuna vitu vimewekewa martaba, ngazi. Mfano ngazi ya kwanza ni Uislamu, ngazi ya pili ni iman, ngazi ya tatu ni ihsan. Hizi zinaitwa maratibu dini, ngazi za dini. Muislamu, mu'min, muhsin. Kilichotokea katika hii aya, qalat al-arabu amanna, mabedui wamesema tumeamini, wakaambiwa msiseme tumeamini, semeni tumesilimu. Sababu kabla ya kufikia katika martaba ya iman unaanza na martaba ya al-Islam. Sasa huyu ambaye ni mu'min lazima awe Muislamu. Tofauti na kafiri. Kafiri hawezi akawa mu'min, maana hata daraja ya Uislamu yeye hajaifikia. Kwa hiyo hii ni misamiati miwili, iman na Uislamu. Wanasema wanachuoni, inapoachana inakutana na inapokutana inaachana. Kwa maana Uislamu na imani vikitajwa pamoja vina maana tofauti. Wanasema Uislamu ni kuamini yale ya dhahiri ya matendo yale, kama ilivyo katika nguzo za Uislamu, swala, zaka, haj na saum. Na iman ni yale yanayohusiana na moyo, kama kumwamini Allah, malaika, mtume, siku ya mwisho, qadar, khair na shari. Kwa hiyo ni martaba hizi zimegawanywa, lakini ili ufike martaba hii lazima uanzie martaba hii. Kwa hiyo hawa walikuwa bado wabichi katika Uislamu, wakadai imani, wakaambia hapana, nyinyi hamjaiva, mtaelekea huko, lakini kwa sasa nyinyi Waislamu mnaelekea kwenye martaba ya imani. Kwa hiyo ni vitu viwili vikitajwa pamoja vinaachana katika maana, vikiachanishwa katika kutajwa vinakutana katika maana. Inna dina inda Allahi alislam, hakika dini ya sawa mbele ya Allah ni Uislamu. Huu ni Uislamu uliokusanya imani, sababu umetajwa peke yake, lakini ingetajwa pamoja na iman, kila kimoja kingechukua maana yake. Kwa hiyo huyu ambaye ni mu'min lazima awe ni Muislamu, lakini asiyekuwa Muislamu hawezi akawa mu'min. Ndio nukta shahid, yani ambaye si Muislamu huyu si mu'min, lakini yule ambaye ndio ni Muislamu anaweza kufikia daraja ya kuwa mu'min. Tukija kwenye moto, uiddat lilkafirin, ndio watakaoingia wakabaki milele. Yani moto umeandaliwa kwa ajili ya makafiri. Bali aya hii ni faraja kwa Waislamu, hata wale ambao imani yao kidogo ni nyepesi, kwamba hata wakiingia motoni madamu haujaandaliwa kwa ajili yao watatoka tu. Kwa hiyo moto umeandaliwa kwa ajili ya makafiri, ndio watakaokaa milele na hawana namna ya kutoka. Kwa hiyo Muislamu akiingia, manake ameingia mahala ambapo si pa kukaa kwa kudumu, iko siku watatoka. Ndio maana ya uiddat lil kafirin. Watakapotoka, na taban itafika zama hata Waislamu watakaoanzia huko watakuja kutolewa, watabaki wale wenyewe sasa makafiri, watatamani na lau wangekuwa na imani hata ndogo. Rubama yawaddu alladhina kafaru law kanu muslimin, watakuja kutamani pale ambapo watabaki wenyewe wenye nyumba sasa, Watabaki wenyewe wenye nyumba ambao ndo hao alkafirun. Inatosha
Samahani, nataka
bila samahani.
unajua kama tulivyosema maratib al-Islam, tukaelezea hapo daraja katika imani. Sasa katika Uislamu kuna kitu ambacho muumini anakuwa na nguzo zake zile sita, na Muislamu anakuwa na arkani zake ambazo ni ngapi? Tano. Na tukiangalia katika aya nyingi tunaona wanaozungumziwa kuingia janna ni wale waumini. Kwa kumbe hapo sasa ndio nataka ushereheshe vizuri.
Kwa imani ndio ukamilifu, alafu daraja ya juu zaidi ni al-ihsan, lakini daraja tunayotakiwa kufikia ni daraja ya al-iman, na ndio jina zuri ambalo Allah anawaita Waislamu, ya ayyuhalladhina amanu, ya ayyuhalladhina amanu. Aya nyingi za maamrisho. Ina maana hata wewe ukiwa ndio umeingia katika Uislamu unatakiwa upambane ufike katika hiyo martaba ya imani. Ukifika
Mohammadyn TV, pamoja tuelimishane.